Ramani ya Tanzania. Yaani wewe hapo uwe Mwarabu, uwe mtu kutoka Ulaya, uwe Amerika, Amerika Kusini, Amerika Kaskazini, uwe Muhindi, uwe nani, wote sura yetu ni ramani ya Tanzania. Ramani ya Tanzania ni hii hapa, sawa? Unaanza hapa juu inakuja papu, unakuta kule kuna kile kinani kile, sawa? Alafu hapa unakuta ile bahari, sawa? Alafu hapa unaikunja, sawa? Ukija huku tap tap tap, hapa chini nyuma hapa ni bahari ya nini? Ile tunasema ziwa Nyasa, sawa? Huku ni ziwa Tanganyika. Hapo hapa pembeni hapa kuna Rwanda na Burundi, sawa? Alafu hapa kuna ziwa nini? Ziwa Victoria. Ziwa Victoria inatoa yale maji yanakwenda moja kwa moja kwenda kwenye kupitia ule mto Nile, sawa? Unakwenda moja kwa moja mpaka kwenye ile bahari ya kati. Na ile bahari ya kati inachukua yale maji alafu inachanganya kwenye bahari yote ya dunia. Alafu hapa mbele kuna ile bahari ya nini? Bahari ya Hindi, sawa? Hii bahari ya Hindi jamaa ndio ametanua kinywa anazungumza na alafu yale maji yanayosafiri ni ujumbe wa saa utasafiri kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Ndio ramani pekee duniani yenye sura ya mwanadamu. Bwana aliniambia ramani ya Tanzania ni Ufunuo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 7 na Amos sura ya 3 mstari wa 7 na akaniambia kila mwanadamu duniani, nilimwambia kuelekea siku za mwisho katika karne ya 21 aiangalie Tanzania, atausikia ujumbe wa nani unahubiriwa duniani. Ukienda kinyume na hiyo umejiharibu. Umeelewa? Uwe Muhindi, uwe Mwarabu, uwe mtu kutoka Ulaya, uwe namna yoyote, uwe Mwafrika, ukienda kinyume na hicho ujue umejiharibu. Huu ni unabii wa kimaumbile. Yesu aliweka, ndio maana ramani pekee duniani yenye sura ya mwanadamu ni moja tu. Na Yesu alishaitabiri, ukasome Luka Mtakatifu sura 17 mstari 32. Anasema je, atakapokuja mwana wa Adamu, yani atakapotokea Mungu aliyevaa umbile tena dunia na sura yake atatokea katika taifa la Tanzania, atatumia umbile la mtu kama sisi, alafu ataleta ujumbe sasa duniani. Ndio maana ukisoma Ufunuo sura 10 anasema simba yule malaika alipokuja, maandiko yanasema uso wake ulikuwa kama jua. Umeelewa? Alafu anasema alivikwa nini? Wingu juu ya kichwa chake, na upinde wa nini? Wa mvua ulikuonekana juu ya kichwa chake. Iangalia bahari, ramani Tanzania, hapa juu kuna ziwa nini? Ziwa Victoria imekaa pale. Alafu huku nyuma huku kuna ziwa nini? Tanganyika. Na hapa chini ziwa nini? Nyasa. Kwa hiyo utagundua kwamba kuanzia hapa juu mpaka huku ni maji, na maji ni meupe, sawa? Mungu alionyesha kwamba nitatokea kama mzee wa siku. Ndio maana ilitumia ile ramani ya Tanzania kuonyesha unabii wa maajabu kuelekea moja siku za mwisho. Mwenye masikio na asikie. Mwamba mashuhuri Yesu anazungumza kutoka nchini Tanzania katika mikoto ya kinabii kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Ndio maana maandiko yanasema mzee wa siku, yule malaika alionekana alivikwa wingu juu ya kichwa cha wingu na upinde wa nini? Wa mvua, kuonyesha kwamba kwani maji yanaonyesha ishara gani? Utakatifu wa Bwana. Upinde wa mvua, sawa? Ulikuja kwa ajili ya kuzuia nini? Maji, sawa? Umeona hiyo? Jamaa anatokea duniani na papo na melezo. Alafu maandiko yanasema yule malaika amelazwa kwanza alipo hapa, sawa? Anasema alikuwa na kitabu kidogo mkononi mwake kimefunguliwa, na kitabu kidogo ni ujumbe wa nani wa kanisa. Melazo kimefunguliwa kuelekea moja siku mwisho, ili anawasomea watu wote duniani. Alafu maandiko yanasema akanyoosha mkono wake kuelekea juu mbinguni, alafu akaapa kwa yeye aliye juu, kwa yeye aliye juu. Melazo kwamba hebu turudie kwanza ile Ufunuo sura 10 mstari wa kwanza mpaka 7. Alafu anasema kabisa katika michoro yake ya kinabii, melazo akalia kwa sauti kuu kama simba afanye nini au ngurumavyo. Barabara nzuri, hebu usomee ili tuweke kwenye anwani hii mashauri.
Amen.
Anasemaje Ufunuo sura 10 mstari wa kwanza mpaka 7? Ndio.
Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu.
Sikiliza, akaona malaika mwingine mwenye nguvu, sawa?
Amen. Akishuka kutoka mbinguni.
Anashuka kutoka mbinguni, ndio.
Amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake.
Umeona hiyo kitu hiyo?
Amen.
Iangalie ramani yako ya Tanzania, utaangalia ile maji namna yalivyozunguka huko, sawa?
Amen.
Utaona mambo mmoja mashuhuri hapa juu, bila shaka utaona kuna wingu liko hapa, sawa?
Amen.
Katika Ufunuo. Hiyo ni anwani ya kwanza.
Amen.
Anwani ya pili, Ufunuo sura ya 10 kuelekea moja siku za mwisho, Elia wa 500 atakapotokea duniani akileta ujumbe wa nane kanisa.
Amen.
Ambayo tuliona sasa atatokea nchi ya Tanzania, atatokea katika bara la Afrika.
Amen.
Baraza ujumbe wake utakuwa ujumbe wa hitimisho duniani.
Amen.
Lazima nguzo ya moto itashuka juu ya kichwa chake kuyajibu maandiko haya.
Amen.
Huu nabii utatimia tena leo. Baraza Kama ilivyokuta jambo hili lilitokea pia kwa William Abraham yule Elia wa 400 katika nchi ya Marekani mwaka 1950, nguzo ya moto ilishuka juu ya kichwa chake ili kutimiza maono.
Amen.
Na leo vile vile Yesu atashuka tena kuyajibu maono ya manabii, kuyafanya maandiko yote yatimizwe katika anwani hizo mashauri.
Amen.
Amen.
Unaona eh?
Amen.
Ukiona ujumbe unahubiriwa ambao hukuwahi kusikia.
Amen.
Leo watu wengi wamezoea mahubiri yale, mtu anachukua mstari mbaya, anachukua mstari mmoja, anadanganya danganya watu, amina ukabarikiwe. Umeelewa baba?
Amen.
Ujumbe wa nane wa kanisa ni ujumbe wa maarifa. Tukitoka kwenye maandiko tunakupeleka kwenye maumbo, sawa?
Amen.
Tukitoka kwenye maumbo tunakupeleka kwenye maandiko. Tunaunganisha michoro ili upate kujua ni wakati uliomalizwa na Yahweh Mwokozi. Ndio maana anaachilia ujumbe kushangaza dunia leo.
Amen.
Ndio ndio ndugu yangu, anasemaje?
Na uso wake ulikuwa kama jua.
Uso wake ulikuwa kama jua. Uso wake ni nini? Ujumbe. Utaanza kufukuza dhambi, sawa?
Amen.
Uso wake unawaka namna, utaanza kufukuza dhambi ndani ya mioyo ya watu. Ataanza kukemea dhambi, atafukuza dhambi na uovu wa kila namna ndani ya watu. Ndio ndugu yangu.
Na miguu yake kama nguzo za
Miguu yake kama nguzo za moto. Ndio.
Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo.
Alikuwa na ujumbe wa kusema duniani.
Amen.
Umeelewa baba?
Amen.
Ndio.
Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari.
Mguu wa kuume ni mguu uliotangulia, sawa?
Amen.
Huyu ilikuwa ni huduma ya William Branham. Juu ya bahari maana yake ni mikusanyiko ya mataifa, maana yake ni mikusanyiko ya dini na madhehebu.
Amen.
Bali hii kazi ilifanywa na William Branham mwaka 1933 mpaka mwaka 1965. Ndio?
Amen. Nao wa kushoto juu ya nchi.
Mguu wa kushoto ni mguu uliofuatia, sawa? Kibibilia yani, mguu uliofuatia ulikanyaga juu ya nchi. Nchi ni mifumo ya siasa ya dunia.
Amen.
Huyu ni Elia wa 500 atatokea leo kutoka bara la Afrika.
Amen.
Sasa anapotokea ndo anavaa taswira halisi ya ramani ya Tanzania. Unapata nzuri hapa?
Amen.
Ili kuyatambuliza maono katika lugha za kinabii. Unapata nzuri hapa?
Amen.
William Branham alipotokea yeye alikuwa na sura ya mwana wa Adamu katika anwani ya kiroho. Lakini Elia wa 500 atatokea mpaka ramani ya nchi yake itathibitisha huduma yake duniani.
Amen.
Unapata nzuri hapa? Endelea.
Naye akalia kwa sauti kuu.
Yes. Kama simba aungurumavyo.
Amen.
Ndio huyu anaunguruma leo.
Amen.
Ni nani asiogopa? Ndio.
Na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao.
Ngurumo saba ni nini? Ni siri za maajabu za wao mko zinafunuliwa leo.
Amen.
Na hapo sitaenda ndani kwa sababu sio ujumbe wake. Unajua hizo ngurumo saba zinatajwa kwenye ujumbe huu. Umeelewa?
Amen.
Lakini kwa siri. Baadaye Mungu ataleta ujumbe wa zile ngurumo saba.
Amen.
Ziko wapi, imekuwaje, alifunuaje? Na hizi ni moja kati ya jumbe za mwisho. Yes. Yesu atazungumza katika mikoto hiyo. Labda kama atazileta mwanzoni itampendeza yeye. Bwana mazuri ba.
Amen.
Yes, katika anwani hizo kinabii. Ndio.
Amen. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao.
Amina.
Na alikuwa tayari kuandika.
Na alikuwa tayari kufanya nini? Kuandika, ndio.
Nami nilisikia sauti kutoka mbinguni.
Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisemaje?
Yatie muhuri maneno hayo.
Yatie muhuri, yani yafiche hayo maneno.
Hayo maneno.
Na hizo ngurumo saba kwa sababu umeyaficha ndani ya maandiko. Umeelewa?
Amen.
Nabii anaambiwa usiandike. Kashakuambia, sawa?
Amen.
Yatie muhuri, yafiche. Yako ndani ya Biblia humo, lakini yamefichwa.
Amen. Amen.
Humu ndani ndio ngurumo saba ziko humu ndani. Umeelewa baba?
Amen.
Zote ziko humu. Umeelewa baba?
Amen.
Na kuelekea moja zungumzo itasikika moja baada ya nyingine.
Baada.
Umeelewa baba?
Amen.
Sasa wakati ngurumo inasikika, wengine watasikia sauti na wengine watasikia ngurumo. Ujumbe huu unapohubiriwa leo, kuna watu wakiusikia kwa ndani kabisa wanasikia Yesu anasema. Wengine wakisikia wanasikia kama makelele saa hii ngurumo tu inapiga piga makelele. Maelezo eh?
Amen.
Kwani mvua ikitaka kunyesha zile ngurumo huwa mnazisikia? Kwani mnajuaga ni nini kinazungumzwa?
Hapana.
Hakuna mtu anajua. Sasa zile ngurumo saba ziko ndani ya Biblia humo zinatajwa leo. Tutazisikia na kwa ndani kabisa. Alafu sauti inafuata nyuma hivi, mimi ndiye leo Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wa zama zote. Umeelewa baba?
Amen.
Ubatizo na tafsiri yake kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho Agano Jipya. Umeelewa baba? Ubatizo ni kwa jina la Yesu, mimi na nyie ni jina moja. Hiyo ni siri nimeisema. Umeelewa baba? Hii mnanielewa? Mnaipata vizuri baba? Eh? Umeipata hiyo? Kuinuka kwa Urusi nyakati za mwisho za kanisa na kuja kwa yeye. Wanangu, dola ya Urusi inainuka. Umeelewa? Umeelewa vizuri? Mnasikia yale mafilauni eh? Firauni kai, mnasikia wanazungumza Firauni eh? Kainuka ndo huyo. Huyo ndo Firauni mwenyewe. Wengine wote walifanya maigi. Urusi anakuja kufanya mambo mabaya zaidi. Kimbieni duniani, ingieni kwa Yesu. Wakati umekwisha. Yesu amenyamaza hapo. Sawa eh?
Elia anarudi tena kwa mara yake hata yule Elia wanamsema kule ndio yule pa, kwani nyinyi hamuoni? Elia na Elisha ulikuwa ni unabii wa Elia wa 400 William Branham na Elia wa 500. Chukueni jumbe zao, utaona kuna kitu wanatoa tahadhari duniani kwa siri. Ukichunguza unaanza kuona okay. Sawa. Uelewa baba? Watu wamenielewa vizuri hapa. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Maelezo. Eneo lako ni lipi ili Yesu akukute akunyaku? Yesu aje kunyakua hovyo hovyo. Kuna eneo tunakutana kwa si? Malipata zo. Unyakuwa utakuwaje? Siku mwamba atakapokuja. Je, sayansi itaona hawa itaona? Wewe utamuona wapi? Maelezo le?
Amen.
Umeelewa baba?
Amen.
Hebu umeelewa vizuri hapa. Theologos, wazo kula Mungu hatumii theology bali anatumia theologos. Wazo lake aliwaza kabla vitu vyote. Alafu mimi na nyie ni wazo moja. Kwa hiyo msijichanganye wenyewe, msijipinge. Kwani hapa hajakuambia kwamba ukimkataa Yesu umejikataa mwenyewe? Sura yako ndio yeye, maelezo umbile lako ndio yeye. Umeelewa vizuri? So umeona yeye na wewe ni mmoja. Sasa unawezaje kujipinga? Maelezo ziko zinalia, maelezo lakini kilia moja ndani yake ina jumbe nyingi, maelezo inakusanya siri moja inaficha njwa, inaachia dunia. Watoto wa Mungu watajua. Saa itafika watoto wa Mungu wote watajua ngurumo ya kwanza tayari ishapigwa. Yes. Kwa sababu itakuwa imekusanya ujumbe fulani afu unaopeleka kwenye engo moja katika ufunuo. Baadaye inalia nyingine, sawa? Hamtanielewa sasa, lakini wakati mtakuja Roho atasema nanyi ndani wazi wazi wazi. Kwa sababu ni ujumbe wa siri, lakini unahubiriwa hadhara, lakini wengine watasikia anasemaje? Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova wakati wote. Hapana, Yesu mwana wa Mungu bwana. Huyu jamaa atakuwa amelewa huyu. Kalewa mchana kabisa. Watu wanaelewa safari yao. Umeelewa baba? Umeelewa baba? Ubatizo na tafsiri yake kutoka kwenye lugha maumbo kuja katika ufunuo. Anasemaje? Ubatizo kwa jina la Yesu. Alafu Yesu na yeye ni mmoja. Yaani sisi na Yesu ni mmoja. Mimi na Yesu tunaweza kuwa mmoja? Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Huyu jamaa atakuwa amelewa mchana. Elewa mchana. Umeelewa baba? Hawasikii ile sauti, ile sauti ya siri ile inafichwa kwao, ili wakitazama wasio, wakisikia wasielewe. Alafu Yesu anapita, anaondoka na safari yake.
Amen.
Ufunuo sura ya 10 inatimizwa leo duniani. Mwenye masikio na asikie. Tukienda redioni ni ngurumo inalia. Parapanda inapigwa sasa. Parapanda ni ujumbe mwisho wa dunia ambapo Yesu atarudi, atagusa ujumbe wa Paulo. Sasa hizi unaona tunavyohubiri, ndio maana unaona tunataja wale wajumbe wote, sawa? Paulo, Ireneo, Martin, Columba, Martin Luther, John Wesley, Malazole, William Branham na leo kwa kama moja siku za mwisho. Kwa nini? Watakatifu wa kwanza wa Paulo, wa Ireneo, Martin, Columba, Martin Luther, John Wesley, William Branham wanaosubiri ujumbe huu. Ujumbe huu ndiye ile ambayo Yesu anasema.
Amen.
Aliwaambia wanafunzi wake, jamani, ndugu yetu Lazaro amefanya nini? Amelala. Wakasema amelala, kwa hiyo tunaenda kumwamsha. Yesu akaona hawa watu hawanielewi, akawaambia amekufa, amefariki, lakini tuendeni tukamwamshe. Maandiko yanasema Lazaro aliwekwa kaburini siku ngapi? Siku 4. Nimewahi kumsikia mhubiri mmoja, sasa siku 4 ni vizazi vinne, kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu. Wanatumia maandiko vibaya. Siku 4 maana yake kibibilia, sawa?
Amen.
Maana yake ni zile zama 4: simba, ndama, mwanadamu na nini na tai. Yesu alikuwa anaeleza siku ya kwanza ilikuwa simba. Paulo na Ireneo na watu wao walilala. Siku ya pili ilikuwa ya ndama, Martin na Columba wamelala. Sawa? Siku ya tatu ilikuwa ni siku ya mwanadamu. Melazo Martin Luther na John Wesley wamela wao na watu wao. Siku ya nne ndio hii tuliona William Branham kashalala kwenye eneo la tai, sawa? Yeye na watu wake. Saa hizi Yesu analeta ujumbe wa mwisho wa dunia, anaanza kuwaamsha wale lola. Mepata zuri. Yesu alipofika akamwita Lazaro. Lazaro kwanza alilia kwa sauti kuu. Lazaro, afa akamwambia Lazaro, toka kaburini.
Ulikuwa unaona nabii, ujumbe unao na kanisa. Ndio ujumbe wa hitimisho kwa watu wa mataifa. Hamtanielewa kwa wakati huu, tumaini langu na watu wanielewe, sawa eh? Ili usipitwe na mchezo huu Yesu anaofanya duniani kwa siri. Ndio maana tunarekodi kila kitu, sawa eh? Kinawekwa kwenye rekodi zetu kwa ajili ya mahitaji ya watakatifu duniani. Leo unaposikia ujumbe huu ndio unamuita Paulo, huu unamuita Ireneo, huu unamuita Martin, Columba, Martin Luther, William R. Branham, I mean John Wesley na William R. Branham. Na leo Yesu ataendelea kuwaita watakatifu duniani. Barabara zuri ba. Tubu dhambi, rekebisha maisha yako, muda umekwisha. Ndio maana leo mtaanza kuona duniani, dunia hii itaanza kuyumba yumba, itakuwa inatembea kama mlevi. Mtaanza kusikia matetemeko makubwa sana, kwa sababu dunia inayumba, imelemewa na dhambi, na yenyewe iko tayari sasa. Imesema Bwana, na lolote nali Melazore, mzigo nimezidiwa, sawa eh? Watu wametenda dhambi. Marekani wamepitisha ushoga na usagaji, Vatikani imepitisha ushoga na usagaji, dunia inayumba yumba na imelewa na dhambi, imezidiwa na dhambi. Utasikia gari kwa sababu linatembea ni gari. Unajua dunia hii ni gari, sawa eh? Ni gari linajitembeza, unaambia limezidiwa na mzigo. Sasa ikifika mahali inaona ngoja nitikise kidogo, sawa eh? Ndio ile tetemeko. Unasikia watu 3000 wameondoka, sawa eh? Sasa bora wapungue, sawa eh? Melazore linaenda tena, anasema okay, lete ngoja nikusanye mvua. Unasikia wewe mafuriko, watu 1000 wamekufa, sawa eh? Unajua sawa, volkano imelipuka. Mara vita. Melazore ba dunia imechoka na mzigo wenu wanadamu. Nimepata zura ba. Wanadamu imetenda dhambi. Dunia imechoka, inataka kwenda kwenye kustarehe. Kwenye utawala wa miaka 1000.
Amen. Amen.
Imechoka na dhambi za wakao juu ya nchi.
Na dhambi. Amen.
Dunia iliumbwa ikaliwe na watakatifu, sio wapumbavu.
Amen.
Leo watu wanacheka, mtu amepitia ushoga na usagaji, watu wamekaa wanafikiri eti ndio haki za binadamu. Huyo ni uenda wazimu, anawatia kwenye moto. Ndio maana nimetoa amri ya kinabii.
Amen.
Ulaya waliokubaliana na uchafu, kwa maana Ulaya Magharibi pamoja na Marekani, kwa sababu mmekubaliana na uchafu, Bwana asema hivi, mtakutana na mambo mabaya kuwahi kutokea duniani, kwa sababu mmemtukana Mungu mkuu.
Amen. Amen.
Kwa sababu mtawala mfalme wa kusini, dola ya Roma, mji wa Vatikano, uliopitisha ushoga na usagaji, mmeunyamazia kimya. Dunia hii mtakutana na mambo ya ajabu sana ambayo hayajawahi kurekodiwa, kwa sababu Yesu amekasirika. Na wakati nazungumza naona jicho lake limetoka, ananiangalia, akaniambia, waambie watu ninazungumza na dunia. Mwenye masikio na asikie. Yesu hana masiala. Dini na madhehebu yaliyonyamaza kimya. Mtu mpumbavu kapitia ushoga, watu wakanyamaza kimya.
Amen. Amen.
Sasa subirini adhabu yenu inakuja. Sawa eh? Sasa mkutoka hadharani kusema subirini Yesu anakuja kujibu. Hizi dini na madhehebu mnaona yanaenda kupasuka. Kunaenda kutokea na mambo ya hofu ndani ya makanisa. Imani itakuwa kwa sababu roho anaenda kuondoka na waache, kwa sababu ni wapumbavu, wataanza kumalizana wao kwa wao ndani ya makanisa. Kwa nini? Kwa sababu wamemwacha Yesu. Kazi ya kanisa ni kukemea nini? Dhambi. Dhambi inatangazwa hadharani kwenye vyombo vya habari, mmenyamaza kimya. Mmenyamaza kimya, mmeshindwa kutoka hadharani kusema hii ni kosa. Wakanyamaza nini? Sasa wasubiri Yesu anajibu. Bwana ananiambia tena haraka sana. Na niliwahi kutoa unabii hapa, kuna baadhi ya wahubiri wa injili duniani wengi wataanza kuondolewa duniani. Yesu atawafyeka kwa upanga. Kwa nini watu mtukana Yesu? Alafu watu wamenyamaza kimya. Ndio maana nazungumza hapa, simba anaunguruma, nani asiyeogopa? Haya ni maonyo maalum kuelekea mauaji ya siku za mwisho, ili watu wote watubu dhambi wamrudie Yesu. Na wewe mtakatifu mahali kokote duniani, rekebisha maisha yako. Muda ufanya nini? Umekwisha. Muda ufanyaje?
Amen.
Umekwisha. Hakuna masiara tena. Yaani kama mlisikiaga watu wanasema Yesu anasema atakuja. Haisi kama kuna dhambi hiyo bado iko ndani ya mioyo ya watu, tubuni dhambi. Yesu anarudi kweli. Sasa mtamuona.
Amen.
Maelezo leo mtamuona saa hii.
Amen.
Huyu ni Yesu anazungumza. Ananiambia naenda kuleta tetemeko baya sana. Naona moja kati ya kanda, mfano kuonekana kwa kama kanda ya kati ya dunia, sawa eh?
Amen.
Kuna baadhi ya maeneo yanaenda kukutana na tetemeko ambayo haikuwahi kurekodiwa katika historia. Leo tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025. Bwana anasema hivi, kuna tetemeko kubwa sana inaenda kutokea kanda ya kati ya dunia. Hii inaiweka hivyo, kanda ya kati ya dunia.
Tetemeko ambalo halikuwahi kutokea katika historia ya wakaaji wa nchi. Ingieni kwenye maombi, lieni, tubuni dhambi, ombeni juu ya jambo hilo, kwa sababu ni tetemeko baya sana litalikumba dunia, kwa sababu dunia imechoka, imelemewa, ni kama gari lililozidiwa mzigo, linatamani kutua mzigo. Alafu sasa leo watu walivyokuwa hawana adabu, wanasema nini? Mabadiliko ya tabia hii, yaani ukame, shida na kila wanazingizia nchi, eti mabadiliko ya tabia nini ya nchi. Acheni ujinga, ni mabadiliko ya tabia za wanadamu. Yaani wewe umepitisha ushauri wa Waswahili, mnataka Yesu ashushe mvua yake, alete jua liende taratibu taratibu, itakuwa kali zaidi, sawa? Na migomba itakauka, mbele kuna wakati maeneo mbalimbali atakutwa na njaa, mbele. Kwani mmemtukana Yesu? Sio mabadiliko ya tabia ya nchi. Semeni mabadiliko ya tabia za wakao juu ya nchi, ambao na hao watu wanaokaa na hao wanaokaa juu ya nchi ni wanadamu. Kwa sababu yule mnyama wa porini amefanya kosa gani? Tembo kafanya kosa gani? Nyani kafanya kosa gani? Kunguru amefanya kosa gani? Maelezo. Unasikia sauti ya Yesu nikute? Yesu, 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 unasikia kimya. Yesu, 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 unazidi kushuka. Ndakati za zile pingu za asili. Ndio pale msiba unaanza. Unaanza kujuta, kumbe yule jamaa alikuwa nabii kweli. Kumbe nilipoteza muda. Nilimtukana yule nabii. Nilifika pale kanisani nikamsikia, nikaona kama vile amerukwa na akili. Kumbe alikuwa na akili timamu. Jamani, jamani, takuwa mgeni wa nani? Wakati huu juu sasa nini kinaenda kutokea kwenye hukumu ya kiti cheupe? Pingu tayari, mtenda dhambi kashatiwa ni huzuni, kilio na maombolezo. Tamaa yangu isikukute hayo. Ndio maana nakwambia wewe mtakatifu wa Yesu, kama umeunasa ujumbe huu, tumia muda wako kutosha, fuatilia ujumbe, jionye mwenyewe. Ukiona ujumbe unakemea, acha. Acha. Wanawake vaeni magauni marefu, vaeni vizibao, funikeni maumbo yenu, tembeni mkiwa watakatifu mbele za Bwana. Vijana, acheni fashions, acheni kunyoa denge, acheni kunyoa upaa, acheni kunyoa mitindo na kila namna ya dunia. Yesu anakasirika kwa sababu kutoka kwake yamekuwa designed kuzimu na Ibilisi. Na Ibilisi aliyedesign alijua haya yatamuuzi Yesu, ndio maana kayaleta hapa dunia. Leo unasikia yani watu wakasema unaona eti manywele eti kaokoka. Huu wokovu wa wapi? Yaani wewe umekuwa kama kichaa eti umeokoka na Yesu kabisa. Wakati yule mavichaa wale walikuwa na manywele yale jamaa alipotubu dhambi, alipoponywa kichaa ile, umeelewa? Akabadilishiwa na nguo, umeelewa wewe? Leo watu wamevaa nguo za ovyo ovyo, sasa eti unajua Yesu anakuwa roho, haangalii mwili. Hivi Yesu huyu amebadilika. Kichaa akabadilishiwa nguo na akakaa, watu wanakuja, mbona na nywele zimenyolewa? Ndio yeye huyo. Jamaa ndo kwanza anaambia ndio mimi. Kwani nini kimetokea? Mimi nachojua nimeponywa. Leo watu kanisani wamerudi kuwa vichaa. Wamekuwa vichaa sasa hivi. Wanasema wamama wanakuta kwa minywele imekaa ovyo ovyo. Bwana wewe. Wapaka paka rangi. Sasa tunakwenda mbinguni. Yesu hana mbingu ya wapumbavu. Mbingu ile ya mashujaa, mashujaa, watu waliopigana vita duniani. Umenipata zuri ba? Mnaelewa? Tubu dhambi, rekebisha maisha yako. Acha mazoea. Yesu asema hivi, anaachilia anwani hii mashauri kuelekea moja ya siku hizo mwisho. Usifanye masiala. Kama una watoto umewazaa, wapeleke kwenye ujumbe huu, mwambie Yesu na kukabidhi watoto wangu. Kama ni mtoto wa kike, mvalishe gauni refu. Nishasema nguo kwenye maskani wa mama na watoto wa kike hazitaki kuishia hapa, zinaenda chini. Ukiona binti yako nguo yake ile imempita, chana, katie moto, sawa eh? Katafute ndefu, alafu mwambie mwanangu ni hii. So unajua ujumbe unasemaje? Akiwa mdogo na avae kizibao, aanze kujifunza maadili ya wokovu. Kijana yoyote vaa suti, sawa? Piga na tai, ndio mavazi yetu. Maelezo, piga na nini? Tai, ndio mavazi yetu.
Kila ufalme una utaratibu wa wana wa ufalme. Ndio maana leo ukienda kwenye tawala za dunia, wale watawala sio wanakuwa na watoto. Mtoto anaweza kaa anavaa hovyo hovyo, wale watu wa usalama wanaweza kumkamata kabisa, wanakukamata kuweka ndani. Alafu baba yako baadaye anaambiwa mtoto wako amefanya moja mitatu, umemkamata umeweka ndani. Alafu aongee mara mbili hapa, tumemweka ndani. Baadaye unatolewa, unaambia pumbavu, usirudie tena. Ndio nchi mimi nazozijua zile za kale, sijui sasa hivi, umeelewa zile? Lakini nchi zile za kale, baba akiwa kiongozi, baba anakuwa mtu wa kwanza kuhakikisha familia yake imefanya nini? Imenyooka. Sijui kwa sasa hivi, maana sijui, lakini mimi najua zile serikali za kale zile, umeelewa zile? Ya mtoto hawezi kufanya upumbavu. Mimi ndio najua maadili hayo. Umepata zuri wewe? Sio mtoto anafanya upumbavu. Sasa wewe ni mtoto wa Yesu, baba yako ni mfalme, huwezi kuwa na mambo ya kipumbavu hapa duniani. Lazima uishi, uonyeshe kwa vitendo namna unapaswa kuwa. Umepata zuri? Tukikuangalia tunasema huyu binti mfalme. Tukikuangalia tunasema huyu ni kijana mfalme. Umeelewa hapa? Zamani Daudi alikuwa na watoto, sawa? Alikuwa na watoto. Alikuwa na mtu mmoja anaitwa Amnon, umeelewa zuri? Kulikuwa na Absalom, umeelewa zuri? Alikuwa na watoto kina Suleiman, alikuwa na watoto wengi sana. Umeelewa zuri? Alikuwa na watoto wa kike pia. Umepata zuri? Watoto wa kike walikuwa wanavaa mavazi marefu. Yaliitwa kanzu, lakini kwa lugha ya kale, kwa sasa hivi ni haya mnaita madela, yalikuwa na nakshi kwenye mikono pamoja na kwenye shingo, alikuwa anavaa na kizibao. Akitembea unajua huyu binti mfalme. Wakati huo anakuwa na binti mmoja wa kumescort akiwa ndani ya yale makazi ya kifalme. Na yule binti mmoja alikuwa anamuescort, sawa eh? Ilikuwa ni mfano wa wewe hapo ukiwa unatembea katika kweli, Yesu anamtuma malaika anakuescort rohoni. Sasa leo umevaa kaptula na suruali, alafu malaika eti anatembea na wewe na makaptula, anaondoka saa hiyo hiyo. Anarudi kule, anambia angalia mwenyewe kule. Roho Mtakatifu anakuonyesha, sikiliza, uko peke yako, kaondoka. Mara ya kwanza, acha hiyo, mara ya pili, acha hiyo, ya tatu anakwambia okay sawa. Sasa Roho Mtakatifu bingwa, njoo ndugu Yesu. Roho Mtakatifu yuko hivi? Wengi hawamjuegi, ni Yesu huyo. Si anasema huko ndani. Akishasema ya kwanza, ya pili, ya tatu, hutaki kusikia. Anachokifanya, anachomoka taratibu. Sawa eh? Alafu anakuwa hapa pembeni. Lakini anasemea wapi nda? Wewe unasikia bado ninaye. Wewe kumbe kashakuacha, alafu anakuonya kabisa. Anakuletea ndoto usiku, unajikuta umelala unakimbia viatu una. Umeelewa? Umevaa mahali si unakimbia unakuta nguo hamu. Anakuonyesha tu, kwa mwanangu, nimekuacha nguo ndo mimi, nimekusaidia tayari, rekebisha. Akiona uelewi, anaambia pepo ibilisi, penya, mimi naishia. Ndio utashangaa mtu akwambia watumishi wengi wa leo wako hivyo. Na ndani ni pepo, kwa sababu unaanza kuona anaanza kufanya vibweka. Umeelewa bwana? Sasa unajua sasa huyu unasikia tu kashfa hapa lazima hajakaa sawa, unasikia kashfa fulani imebuka mara akachukua binti kalala naye. Umeelewa bwana? Mnaanza kujua jamani nini hii? Kumbe jamaa pastor kashaachwa muda, alafu jamaa kaingia, na yule akiingia yule ndio anaanza kuleta zile tamaa zile. Umeelewa? Ambaye wewe mke wako, umeona mke wako huyu sio huyu atakuwa. Sasa yule akimwangalia mke wake anaona kama ni mbaya, alafu aje nilimkuchaguaje huyu? Sasa nina hela. Umeelewa? Akicheki vibinti wakati wote vimekuja na masuruali, bado vimejaa mapepo tupu kule ndani. Umeelewa baba? Na sasa hivi wana tabia moja, matiti ya kama yanachunguliwa, wanasema utakatifu. Umeelewa? Si Mungu anaangalia roho, angalie mwili. Mchungaji akichungulia namna hii, pepo ile anaongea, umeona hiyo? Sasa pima yule na mke wako, wewe unaonaje? Umeona ile kitu ile? Ile kitu umeona pale. Baadaye anakwambia wewe, anazunguka, unamkuta anazunguka kanisani, akija pale ajifanya kama anatoa unabii. Wewe kumbe hana cha unabii, feki, kashaachwa. Alafu baadaye anakwambia wewe una jambo zito unataka uje unione. Hebu msaidizi, hebu chukua nao nani huyu mpe appointment siku ya Jumatano aje saa 2. Si umeelewa vile? Jumatano ikifika saa 2 huyu jamaa anapewa kazi, sawa eh? Anaambia nenda mjini kashughulikie 1 2 3. Jamaa si ashasahau kama kuna appointment, yeye anaondoka za. Binti anakuja pale, mchungaji yuko peke yake ofisini. Sawa? Watemelea sio? Shughuli inakuwa hivi. Baadaye unasikia binti, sababu leo binti si amejaa mapepo. Mapepo akishamaliza kazi ambaye sasa wewe anza kusema kwa watu, sawa?
Anaanza kwambia tayari shate ni naye yule. Umeelewa? Zinaanza kuvuja kanisani tayari, jamani, mchungaji, na yale mapepo yanasafiri kwa kazi, anakuambia wewe sambaza haraka. Tuna kazi ya kumharibu huyu, kaachwa na Yesu huyu. Ndio hiyo unasikia mchungaji anatokea, na watu wengi wanashindwa kujua ndani ya makanisa. Kashfa ishatokea, unakuta watu wa kanisa wanamtetea mchungaji. Usitetee kashfa, tafuteni kwenye ulimwengu wa roho, mjue ni kweli au sio kweli. Kama ni kweli, yaani lazima muulize Bwana nini kimetokea. Leo kuna watu wana mchungaji wetu hawezi kufanya. Nani kakwambia? Kaachwa na Yesu huyo. Umeelewa baba?
Amen.
Mchungaji anaanza kuyumba. Utashangaa tu siku moja unasikia bwana mchungaji wenu anakunywa na pombe. Wako wahubiri wanakunywa pombe, na sasa hivi kuna baa zao kabisa. Sasa hivi wanakunywa mahotelini, alafu kuna chemba wanaita chemba, yani kaeneo ka nyuma kule. Ukienda ndio wachungaji wamekaa, wakwambia hii si tunakunywa nini? Wine? Utasikia wanakwambia hii sio pombe, ni wine. Wine ina alcohol. Alafu unaniambia sio pombe. Wewe akili una. Baadaye unashangaa mchungaji sasa akili imemru, ashindwa kupambanua mema na mabaya. Akili sharuka tayari. Kanisa mvurugika, mmejenga wote miguu juu, kichwa chini. Mchungaji, kondoo, mama mchungaji wote miguu juu, vichwa wapi? Chini. Shetani anapiga mateke anavyotaka. Maelezo hujakaa saa kule, magonjwa yanaanza kuingia ndani ya kanisa. Maelezo watu wanaumwa. Maelezo mkishangaa mnaanza kuzikana. Tunazika yule, mjakaa saa mnazika yule, mnajiuliza jamani nini kimetokea? Kumbe mmeachwa na Yesu wote. Sababu ya kusifiana ni mchungaji. Mimi msinisifie, msifieni Yesu. Hatukuletwa hapa kusifiana sisi. Maelezo baba.
Amen.
Yes, sisi hatujapewa kusifia. Sisi tunaambiana ukweli. Mbele Yesu baba.
Amen.
Yes. Mchungaji huyo. Utaona mshika mchungaji msaidizi na yeye bwana katoka. Maelezo baba.
Amen.
Bana yeye hivi. Halafu mnauliza jamani ndio mnaenda mbinguni au mnaenda wapi? Kumbe mnajiandaa rasmi kama ni mnaita nini sanda eh? Mnajichukulia sanda wote tayari, yani kila mtu anakitembea ulimwengu wala na sanda yake, anaweza akafa saa yoyote. Wateule umenielewa vizuri? Ndio wokovu wa leo. Wokovu wa maigizo. Umeelewa baba?
Amen.
Na mchungaji akisimama, shetani sikashaingia.
Amen.
Yule roho anapotoka aondoke na nguvu, nguvu anaacha. Pokea uponyaji, utashangaa kweli viwete wanasema nimesema kweli ana Yesu. Nani kakwambia? Someni maandiko vizuri. Hatumpimi mhubiri kwa njia ya muujiza, tunampima kwa njia ya ujumbe na maisha. Nzuri hapa.
Amen.
Pokea uponyaji, unaona mikono inanyo. Ha, kweli yeye Yesu anaye. Hana Yesu. Baba zuri baba. Hana nani? Hana Yesu. Basi Mungu abariki.